Kitaka kukula kuku saizi, kuangalia kwenda tu sokoni naangalia kuku ya kienyeji ama kama kuna mkulima pale pengine ako na makuku pale.
Sawa, si unaona?
Eh,
Sasa hizo wewe ukitaka kula kuku lazima uende sokoni kubuy, si ndio? Kwenda ununue kuku ndio kuja nayo nyumbani ndio mtengeneze wa kula.
Ndio. Ndio.
Mimi ninachukua wangu pale mmoja naweka pale na tutafanya nini? Na shughuli inaendelea.
Eh, mnakula.
Tuseme pia kama bwana Kevin pengine naye amefuga wake wawili watatu ama amelea wengine wawili watatu na mwingine hivyo hivyo.
Ukweli kabisa. Ndio.
Unaona tunapunguza ile demand kwa soko.
Ndio. Ndio.
So inamaanisha bei haitapanda sana, itakuwa kiwango cha wastani.
Ukweli kabisa. Eh.
Lakini imagine sasa sisi sote tunakimbia kwa mtu mmoja ambaye tuseme ni nani, ni Kingsway, sasa ndiye anauza kuku.
Ndio.
Tumepanga laini pale.
Ndio.
Ataanza tu kusema kama una 1500 songa mbali, songa mbali.
Akikataa si kuna katakata hapa hivi chini mzee mzima. Si unaenda pale kwa duka ya katakata unapatia.
Hiyo si kuku.
Eh?
Hiyo si kuku.
Kwa nini?
Hiyo si kuku.
Katakata si kuku.
Sio kuku. Ile kitu tunasema ni kwamba patia mtoto wako opportunity ya kuweza kutembea na kuweza kujinourish.
Ukweli kabisa. Ukweli kabisa.
Tutakuwa tunaenda kupata taarifa za habari na mwenzangu Bwana Washeke Evanson Kibe, manake ni saa 3 asubuhi.
Huku tukizidi kupambana na janga la virusi vya korona, ni jukumu la kila mmoja wetu kuwalinda watoto wetu. Mfundishe mtoto wako kuosha mikono ili kuzuia maambukizi ya virusi vya korona. Mtu anapaswa kuosha mikono yake akitumia sabuni na maji yanayotiririka kwa angalau sekunde 20. Komesha korona. Ujumbe huu umeletwa kwako na shirika la watoto la Save the Children.
Je, wewe ni mwanafunzi unaendelea kusalia nyumbani wakati huu wa janga ya korona?